You are listening Mtecha TV, the voice of the gospel. YouTube channel, Facebook channel, Mtecha TV, the voice of the gospel worldwide.
You are listening Mtecha TV, the voice of the gospel. YouTube channel, Facebook channel, Mtecha TV, the voice of the gospel worldwide.
Ria. Yesu sio wrong number tena, amekuwa right number. Sikia hii. Mimi nimesumbuka kwa muda mrefu nikitafuta neno la msamaha. Nimesumbuka sana nikilitafuta, mteja wangu Yesu amepatikana. Sasa si wrong number, ni right number. Mteja wangu Yesu amepatikana. Sasa si wrong number, ni right number. Mteja wangu Yesu amepatikana. Nilikuwa mgonjwa kwa roho yangu, nikakosa amani kwa moyo wangu, tukakosa na mimi na rafiki zangu wakatoroka wote wakaniacha. Sasa si wrong number, ni right number. Mteja wangu Yesu amepatikana. Sasa si wrong number, ni right number. Mteja wangu Yesu amepatikana.
Ndio. Wakisii wako wapi katika nyumba? Ni kesha ya ushindi, ni kesha ya kunyakua. Wewe. Pale. Haya. Etara, etara. Tara, etara. Tara, etara. Tara, etara. Tara, boya, tara. Tara, etara. Nyasaye, tara. Tara, etara. Nyasaye, tara. Tara, etara. Nyasaye, tara. Tara, etara. Nyasaye, tara. Tara, etara. Wewe. Wewe. Tunasema Yesu atawale kwa lugha ya Kiswahili. Haya. Etara, etara. Iko wapi shangwe na vigelegele? Kidogo sasa namna hiyo. Wakikuyu wa Murang'a. Oye. Haleluya. Wewe nionyeshe kwa style yako. Haleluya.
Taje usiku wa leo. Rakatalababo. Leo Bwana nimeona unanipenda. Oh. Leo Baba nimeona unanipenda. Maishani mwangu nimeona unanipenda. Kwa watoto nimeona unanipenda. Oh. Kanisani nimeona unanipenda. Oh, unanipenda Baba, unanipenda Yawe, unanipenda Baba, unanipenda Yesu, unanipenda Yesu, unanipenda Baba. Wakati ambapo tulikuwa tukitengeneza, nikaambia mtumishi wa Bwana ni vyema kutembea katika roho wa Bwana. Ni kwa sababu kwa wakati huu NTULELE ni mgonjwa. Halo? Watu ni wagonjwa. Uchumi imeleta kisirani. Unakuta ya kwamba watu hata wengine wameacha wokovu. Watu wameacha imani. Tutafanyaje tukaweze kuingia na kupeleka watu wa Mungu kwa virefu zingine na kuwakaribisha watu wa Mungu, kuwakaribisha karibu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia tutengeneze hii, ninajua kwamba kuna mtu ambaye atapona katika huyo mkesha. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jioni ya leo tarajia kupona. Mungu ataponya depression yako, ataponya maisha yako, ataponya mwili wako, na utaenda kufunguliwa na utatembea kama mtu aliyefunguliwa. Sema amen. Haleluya. Ni vile ulisikia kwamba mtumishi akisema ya kwamba kina pastor huyu mwimbaji wetu, na utakuwa pastor wewe, sijui kwa nini nakuona kwa nini ya pastor. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani utayarishe mkutano kwa sababu ya mtu mmoja, utumie mamilioni ya pesa kwa sababu ya mtu mmoja. Maandiko inasemaje kwenye kitabu cha James, the book of James chapter 4 and verse 7. Kitabu ni cha James chapter number 4 and verses 7. Naomba tuandamane kwa pamoja na itakuwa ni baraka. Yes, kama umefika sema amen. Umefika? Hata kama ni Kimasai ni sawa? Yeah. Nani yuko pale? Thank you Jesus. James chapter number 4 and verse 7. Inasemaje? Submit yourself therefore to God, to the devil, and he will flee from you. Kwa Kiswahili.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Hallelujah.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Ehe. Ehe. Mbili. Hallelujah. Wacha tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko imetufungulia kwa ukurasa ikisema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Hakuna vile utaweza kuwa ya kwamba unahitaji kutembea na Mungu, lakini pia unahitaji kukaa na shetani. Ni lazima uchague njia moja ili Mungu aweze kutembea nawe, ili Mungu aweze kuleta ufunuo na uponyaji katika maisha yako. Ni lazima uchague ni nani utakayetembea naye. Haleluya. Ni nani ambaye atakuwa rafiki yako? Ni nani ambaye atakuwa akikusaidia? Ni nani ambaye utakuwa ukitembea naye wakati wa taabu na wakati ambapo unafurahia? Haleluya.
Maandiko ikasema ya kwamba basi mtiini Mungu. Uponyaji wako upo katika kutii Mungu. Salimia, kwa sababu ni watumishi wakubwa. Na nikwambie jioni ya leo, shetani hakamatai mtu mdogo. Akiona hauna future, anaweza kukuacha uwe huru. Haleluya. Anaweza kukuacha uende. Anaweza kuacha ufanye chochote ambacho unataka, kwa sababu anajua hauna anga, hauna kitu ya kumtisha. Lakini wale ambao ni tishio, maandiko inasema Yesu alipozaliwa, number 1 akawa na adui, alikuwa anaitwa Herode. Haleluya. Maandiko inasema mamajusi walipoona nyota imeng'aa na imeanguka, wakasema hii sio nyota ya kawaida. Wakaenda katika uchunguzi wao, wakaona ya kwamba ni ufalme mkubwa ambaye anatawala dunia, ndiyo nyota yake. Maandiko inasema ya kwamba na zile habari zikamfikia Herode akiwa kwenye ikulu, akawaambia hawa wamama, nendeni mnichunguzie, ndio hata mimi niende nikamsujudie. Haleluya. Nyota yako ndio huwa inatafutwa. Nyota yako ndio huwa inawatisha, inatisha ufalme wa giza, inatisha mashetani. Nyota yako iking'aa, wanajua huyu jamaa akisimama NTULELE hii watu wote wataokoka. NTULELE hii kila mtu atafuata nyota ya huyu jamaa. Na nikwambie mambo ya nyota. Nyota ni kitu ambayo ni kipawa, inakuwa inazaliwa ndani ya Mungu. Na hiyo nyota inapozaliwa ndani ya mtoto, ukishakuwa inakaa ikikufuata. Haleluya. Ukizaliwa iko, ukianza kutembea iko. Na kwa hivyo ni kitu ambayo wewe usipopatiana ruhusa itakaa juu yako na ikukuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alipozaliwa, maandiko inasema malaika wa Bwana akamjia Yusufu na kumwambia, chukua mtoto pamoja na mwanawe uwapeleke Misri mpaka wakati nitakapokuambia. Halo, salimia jirani kumwambia ficha nyota. Mwambie ficha nyota. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu akatii malaika wa Bwana. Wakati wowote ambapo unataka kuishi na nyota, aidha ni ya kuhubiri, aidha ni ya maombi, aidha ni ya nini, lazima kuwe na malaika wa kukuelekeza. Haleluya. Sijui malaika wako ni mgani. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akawa na malaika akamwambia Yusufu, ni wakati wa kuondoka uende, kwa sababu Herode anakutafuta na anatafuta mwana ili aweze kumuua. Hatafuti amsujudie, hamtafuti ampigie makofi, bali anamtafuta apate kumwangamiza. Maandiko ikatuambia kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa sio kukimbia, hapa anakimbia mfalme aende afiche mtoto Misri. Yesu aliishi kule, kunaitwa nini saa hizi? Misri ya saa hii ni wapi? Si mnajua? Kunaitwa Saudi Arabia. Sema Saudi Arabia. Hiyo ndio ilikuwa Misri wakati huo. Saa hii ni Saudi, lakini wakati huo ilikuwa, tuelewane hapo. Kwa hivyo hata Yesu alienda kufanya kazi Saudi Arabia. Bwana Yesu apewe sifa. Akikimbilia usalama wake mpaka wakati uandie. Maandiko inasema wakati ulipowadia, yule Herode akakufa. Yule malaika akamwendea Yusufu akamwambia, sasa rudi, manake maadui wenu watu wameshakufa. Haleluya. Kuna wengine wetu tunaamuka na kujipigania, ila hali ndio nyota iko, lakini hauna makali, hauna uwezo ule wa kupigana na kile kiko mbele yako. Kuna vitu vingine itabidi ujifiche, ufiche tu. Si ati wewe si mwimbaji international, lakini jifiche kidogo. Manake kuna waimbaji wengine ni wachawi, wengine sio hawakufurahii, hawakupendi, wanatafuta kukumaliza, manake wanaona nyota hii ni kubwa. Jifiche. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Kutoka chapter 2 inasema ya kwamba naye pia Musa, mama yake Musa akaona ya kwamba mfalme pia ameanza kuinuka na kukamata watoto wakiua.
Na ni Musa alikuwa anatafutwa. Maandiko inasema ya kwamba mama ya Musa akamficha kwa nguo mpaka Musa akakuwa mtu wa miezi 3. Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba mfalme akazidi kuwatafuta watoto walio ni miezi 3 kurudi chini na kuwaua wote. Na kwa hivyo mama ya Musa pia akachukua Musa akamficha, akamvalisha mavazi ya wasichana. Hello? Nyota iko na adui. Nyota iko na nini? Nyota iko na adui. Huyo ni Musa mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Kutoka chapter number 2. Bwana, mimi sina dini, mimi sina pingamizi ya kusema ya kwamba nitaenda hapa, nitakosa hapa. As long as unaabudu Mungu, tuko pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wameweka dini. Dini yetu haijui kufanya hii. Dini hakuna mbinguni itaenda.
Hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabila yako hakuna mahali inaenda.
Hakuna.
Inajalisha urafiki wako na Mungu.
Na Mungu. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Abraham baba yetu wa imani akanyosha, akatayarisha dhabihu na akamlaza mwanawe amtoe dhabihu.
Mm.
Akamfunga miguu na mikono na akamfunga macho asione kile ambacho kinaendelea. Maandiko inasema ya kwamba akachukua kisu akawa tayari kumtoa mwanawe dhabihu. Sauti ikatoka ikamwambia Abraham, Abraham, usithubutu kumfanya mwanao vibaya. Angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako. Kumbe watu wa Mungu tukitii sauti ya Bwana, tutakapofika katika maeneo ya dhabihu, kuna kitu itatokea kisicho cha kawaida. Kuna mambo yatatokea yasiyo ya kawaida. Maandiko ikasema ya kwamba sauti ya Bwana ikamwambia Abraham, angalia nyuma yako, angalia nyuma yako. Oh, hallelujah.
Amen.
Oh God, we thank you. Angalia nyuma yako. Maandiko inasema ya kwamba akageuza shingo lake nyuma, akamwona kondoo mkubwa aliyekuwa na pembe kubwa, aliyekuwa na tosha kutolewa dhabihu. Maandiko inasema akamtoa, akamfungua mwanawe Isaac aende akiwa uhuru, akachukua kondoo ile akaitoa dhabihu mbele za Bwana. Na maandiko inaniambia ya kwamba akaweka agano. Mungu aliposikia harufu hiyo, akaweka agano pamoja na Abraham, akamwambia kuanzia leo, maana nimeona moyo wako unanipenda, kuanzia siku ya leo utaitwa baba wa mataifa, utaitwa mbarikiwa. Oh, haleluya! Jioni ya siku ya leo na asubuhi ya leo, Bwana anatafuta moyo moja ambao atatumikia Bwana. Anatafuta moyo moja ambao utakuwa mtiifu mbele ya Bwana. Moyo moja tu. Bwana weke agano, Bwana weke agano.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia kuanzia leo utaitwa baba wa mataifa mengi,
Amen.
na kwa nyumba yako hakutakosekana mfalme au nabii katika nyumba yako.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba kutoka hapo jina likabadilika. Oh God.
Amen.
Jina la Abraham likabadilika, akaitwa Abraham.
Mm.
Hey.
Amen.
Sema Abraham.
Abraham.
Sema Abraham.
Abraham.
That is our name today. Lazima leo maneno ibadilishwe. No nginya marĩtwa magacenjanio.
Amen.
Lazima jina hilo lako la kukudunisha libadilike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hauwezi ukaingia kwa mafuta taa uniambia hautatoka ukinuka mafuta taa.
Mm.
No.
Yes.
Sema no.
No.
Haleluya. Ukiingia kwa Bwana lazima utoke na Mungu.
Mm.
Ukiingia kwa utakatifu lazima usikie harufu ya utakatifu.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninataka kuzungumzia nikuambia kwamba kuna jina la mtu linabadilika asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Hiyo jina la kuitwa mrefi, hiyo jina la kuitwa kahaba, hiyo jina la kuitwa mshukiwa linaenda kuisha asubuhi ya leo, kwa sababu Jehova anakuja kukubadilisha hiyo jina katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hallelujah. Nikumbuke. Wewe mwenye kufungua nikumbuke. Ni siri gani imefichwa kwa maisha yangu? Ni siri gani imefichwa kwa hatima ya watoto wangu? Ni siri gani imefichwa kwa ajili ya huduma yangu? Oh God. Oh God. Oh God. Akatalabo shatalabo. Riakopo shakayalabo. Riakopo shekatalabo. Riakopo shakatalabagana. Saa zingine sio maombi, ni uwepo wa Mungu utakusaidia. Saa zingine sio kujitolewa kwako, ni Mungu tu ujiachilie kwake aweze kukuonyesha, aweze kufungua macho yako, macho ya kiroho, kama vile Stefano alifunguliwa, akafunguliwa macho, akaona mbingu imefunguka. Kumbe siri ya Stefano ilikuwa pale alipopigwa mawe katika kisima cha Patmo. Milango ikafunguka, madirisha ikafunguka, akaona utukufu wa Bwana ukishuka. Hakusikia uchungu wa mawe, yeye aliendelea kutafakari, wow, ukuu wa Bwana. Ni siri gani imefichika kwa maisha yako? Ni siri gani imefichika kwa maisha yako? Unahitaji asubuhi ya leo umwambie Baba, oh my God, we more than the I am here. Deha Jehova, nimefungua moyo wangu, nimefungua moyo wangu. Yesu nifundishe, Yesu nielekeze. Nahitaji kujifahamu, nifahamu njia zangu. Nimechoka na hii hali, nimechoka na hii hali, nimechoka na hii maisha. Hii maisha sio yangu Bwana, huduma hii sio yangu, hii sio kiwango changu. This is not my level, Lord Jesus. Show me your way. Show me your way. Show me your way. Oh, yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Kuna kitu inafanyika. Mungu anaweza akakuongelesha hata wewe. Mungu anaweza akakuongelesha hata wewe. Mungu anaweza akakuongelesha hata wewe. Fungua moyo. Fungua masikio ya kiroho. Oh, yes, Lord Jesus. Rekapashatalala. Inawezekana kwako. Yes, Lord Jesus.
Kane kwamba yupo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Julikane. Julikane. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako vizuri sasa. Wacha tumuite huyu Mungu. Huyu Mungu anaweza jamani. Maandiko inasema kwa imani kidogo kama mbegu ya haradali, milima inahama na kuondoka. Milima inahama, milima ya mashinda, milima ya masikini, milima ya tabu, milima ambayo imesumbua maisha yako.
Yes.
Kwa imani kidogo, mfano wa mbegu haradali, inawezekana.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako kwa imani. Amini Mungu asubuhi ya leo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Lift up your faith now. Inua imani, imani, imani. Naongea mambo ya imani. Oh God. Baba, katika jina la Yesu, mwenye nguvu na mwenye uwezo, wachilia nguvu zako, wachilia uwepo wako Bwana kwa watoto wako mchana wa leo na asubuhi ya leo
Yes. Katika jina la Yesu. Yes.
Na Mwokozi wa maisha.
wa maisha yangu, niokoe na unihurumie.
Niokoe na unihurumie.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeokoka.
Nyosha mikono yako mahali hapa, nyosha mikono yako tu tunapomwombea Katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni mtumishi wako ametoka Bomet na kaingia katika mji huu Bwana. Najua uko na kusudi naye mfalme. Amekukiri kwa kinywa chake, amekutambua Bwana.
Yes.
Naomba Bwana katika safari ya wokovu ukamsaidie na ukamwezeshe.
Katika jina la Yesu.
Fanya naye kulingana na mapenzi yako Bwana, vile ungependa naye Bwana.
In Jesus' mighty name.
Sasa fanya naye, anza kumtumia, anza kumtumia Bwana.
Yes. Yes.
Wacha mapenzi yako yatimie, wacha akawe katika kanisa hili Jehova, jinsi alivyo Bwana, mung'arishe sasa Baba, mung'arishe mfalme, mpake na mafuta mapya katika jina la Yesu, na neema, na muombea kibali, na muombea mafanikio, chochote ambacho atafanya wacha afanikiwe sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Yes. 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 Katika jina la Yesu. Yes. Jesus' name. Yes. Yes. In Jesus' name. Yes. Yes. Yes.
Nami kama mtumishi wako, baraka za Abrahamu na nena baraka za Isaka na nena baraka za Yakobo katika jina la Yesu.
Yes. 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 Jesus' name.
Maisha yake haitabaki jinsi vilivyo tena, lakini kuanzia leo imebadilika.
Yes. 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 Katika jina la Yesu.
Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, amekuwa kiumbe kipya.
Yes. Yes.
Baba mfariji, Baba muinue, Baba muonekanie katika jina la Yesu.
Fariji. Muonekanie katika jina la Yesu.
Asante Bwana, anza pamoja naye, anza pamoja naye Bwana Yesu.
Asante Yesu. Anza Yesu.
Roho Mtakatifu uwe ndani yake, mpe mwelekeo, mwongozo kwa jina la Yesu.
Kwa ndani yake. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya kumwokoa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi, sadaka nzuri ya makofi kama huna wivu kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Sasa tusalimie.
Nawasalimia nyinyi wote. Nimeokoka, sina mengi la kusema.
Piga Yesu makofi ya kila kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii kwenye unapiga namna hiyo makofi. Haleluya.
Amen.
Sio ni kali.
Sana.
Yeah? Nataka tumshangilie Bwana kwa wimbo moja tunapoenda kumalizia, ndio nikabidhi mtumishi wa Bwana